Ujambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Ni siku ya kumpendeza tena Mungu machoni pake. Kwa kuwa siku hii leo ni siku ya kipekee, ni siku yenye historia kati ya wawili wapendanao, si mwingine bali ni Bwana ORESTI CAROLL SHAYO pamoja na CHRISANTA JOSEPH TARIMO. Jioni hii ya leo au mchana wa leo, wanayo furaha kubwa sana ya kuielezea jamii kutokana na tukio ambalo limekuwa la kihistoria katika maisha yao na walikuwa wanalisubiria kwa kipindi kirefu, lakini leo hii Mungu ameenda kulikamilisha kwa kadri jinsi ilivyokuwa inampendeza. Tupate mapumziko mafupi ili tuweze kufanya mazungumzo na hawa maharusi wetu. Mtangazaji wako ni Severi Valentini, lakini pia bila kumsahau wale nyuma ya kamera si mwingine bali ni Azizi Kikonyo. Aliyekushoto kwangu si mwingine bali ni bwana harusi mtarajiwa, atajitambulisha kwa majina yake na kuelezea furaha yake alionayo. Karibu.
Kwa majina anaitwa ORESTI CAROLL SHAYO. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii yangu ya leo, ninayo furaha kabisa kufunga ndoa yangu takatifu na mke wangu CHRISANTA JOSEPH TARIMO.
Asante ORESTI, unataka kumwambia nini sasa mke wako kwa siku hii ya leo kwa kuwa ameweza kufunga ile ndoa takatifu ambayo ilikuwa inasubiria kwa kipindi kirefu? Karibu.
Kwa siku hii ya leo nachoweza kumwambia mke wangu kwamba nampenda sana, pia mimi ndo mume wake halali, hamna mwingine zaidi ya yeye, yeye ndo pekee kwangu mimi. Nachoweza kumwambia CHRISANTA aniamini, nampenda kutoka moyoni. Ndugu jamaa na marafiki, nachoweza kuambia nawashukuru kwa kuwa na mimi toka nilipoanza hili jambo, wamesimama na mimi, wamepambana na mimi mpaka leo hii tumeweza kufanikisha shughuli yangu. Nawashukuru sana. Nashukuru familia yangu kwa upendo walionionyesha juu ya jambo langu toka mwanzo nilipoanza vikao mpaka leo hii harusi yangu, wamesimama na mimi bega kwa bega. Pia brother kama Meki, namshukuru sana kwa kunipa mawazo, kwa kusimama na mimi kila jambo nalotaka kufanya, namshauri, ananishauri. Nachoweza kusema tu namshukuru na Mungu ambariki.
Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi tutaenda kuzungumza sasa na bibi harusi wetu jioni hii ya leo, naye ataelezea furaha yake alionayo na kuielezea jamii pia shauku na furaha alionayo.
Kwa majina naitwa CHRISANTA JOSEPH TARIMO. Ninayo furaha leo kufunga ndoa na mume wangu ORESTI CAROLL SHAYO.
Asante CHRISANTA, na unataka kumwambia nini sasa mume wako ORESTI kwa siku hii ya leo kwa kuweza kufunga ndoa takatifu?
Nataka kumwambia nitamheshimu, nitampenda siku zote za maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pia nawashukuru wazazi wangu kwa kunisapoti hadi kufanikisha jambo hili.
Na unataka kuiambia nini sasa ndugu, jamaa na marafiki kwa ujumla walioacha kazi zao na kuja kuwasapoti katika tukio hili la siku hii kubwa ya leo?
Nawashukuru sana, nawapenda mno.
Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi baada ya kuzungumza na ORESTI pamoja na CHRISANTA ambayo ni maharusi wetu jioni hii ya leo, atazungumza kwa kifupi na kuelezea furaha yake alionayo baada ya hawa wawili kufanya mikakati ambayo imekamilika na kufikia hatua ya kufunga ndoa siku hii ya leo.
Kwa majina anaitwa Melkiori Renat Shayo, ni kaka yake na bwana harusi. Ninafurahi sana mdogo wangu kufika siku hii ya leo kutimiza ili lengo ambalo alikuwa anatamani siku moja lije kufika, hatimaye leo limefika. Ninashukuru sana kwa hatua hii ambayo aliyopiga. Ninawashukuru sana na ninawaombea sana kwa Mungu ili wazidi kupendana kwa hatua ambao wameianza leo, wazidi kuendelea kupendana pamoja na shemeji yangu hapa. Nawaombea sana kwa Mungu ili tuzidi kuwaona wakiwa na nyuso za furaha maisha yao yote. Nimeoa sasa hivi na miaka 7 kwenye ndoa yangu. Maisha ya ndoa yana changamoto nyingi sana. Maisha ya ndoa yana changamoto nyingi. Endapo changamoto ukikutana nazo kwenye ndoa, inakupasa kama mwanaume ujaribu kuwa ni mtu ambaye wa kutoa maamuzi ya wewe kwa wewe, si kumshirikisha mtu mwingine. Ukiwa na hekima na busara, tatizo litakalotokea ndani ya ndoa unaweza ukalitatua. Lakini ukishindwa kuwa na hekima, nadhani utalitoa nje. Lakini mimi kama mimi namaliza mwenyewe, sina mtu wa kumshirikisha kwamba ili atatue tatizo langu la kwenye ndoa yangu. Ndoa yangu mimi namaliza mwenyewe, namuomba Mwenyezi Mungu atanisaidia na nalimaliza mimi mwenyewe.
Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi hapa tumezungumza na Meki ambaye ni kakake na bwana harusi Alikuwa anazungumza na kuelezea kwamba yeye katika matatizo ya ndoa huwa anasimama yeye mwenyewe kwa nafasi yake kama baba. Meki, unataka kuwashauri nini sasa hawa ndugu zako endapo nao ikitokea changamoto katika maisha yao ya ndoa wafanyeje? Wawaambie wasimamizi au wasimame wao kama wao? Meki, hebu tuelezee pia hapo, nataka kuwashauri nini sasa hawa maharusi kwa siku hii ya leo?
Na napenda kumshauri mdogo wangu, swala la ndoa ni makubaliano ya watu wawili. Changamoto yoyote ikitokea ndani ya ndoa, jaribu kusovu nyie wawili ili kuweza kutatua hilo tatizo ambalo limetokea. Likizidi sana, ukiona kwamba huwezi kulitatua, ndipo unaweza ukawafuata wasimamizi ukajaribu kuomba ushauri pale. Nadhani ndio jambo zuri pia.
Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi tumemsikia Meki alivyokuwa anazungumza na kuelezea kwamba huwa wale wasimamizi wa ndoa ni sehemu ya dhamana, lakini pia huwa mambo yanapokuwa makubwa sana au yanapokukaba sana ndio tutaweza kuelezea wale wasimamizi ili waweze kulitatua lile tatizo. Lakini bila kusahau mtangazaji wako anaitwa Severin Valentini, lakini pia nitasimama kama kitengo cha media kama MC kwa tarehe ya leo na katika kusherehesha shughuli yetu nzima. Lakini pia bila kusahau aliye nyuma ya kamera si mwingine bali ni Azizi Kikonyo, bila kumsahau director wetu si mwingine bali ni Adija ambaye tuko naye katika hiki kitengo chetu cha media. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi na hapa ndipo tumefika mwisho wa haya mazungumzo yetu au mahojiano yetu na maharusi wetu wa mchana huu wa leo na jioni hii ya leo. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameweza kuonyesha ushirikiano nasi katika mwanzo wa safari mpaka sasa hivi tunavyoenda kumaliza. Bila kusahau mtangazaji wako anaitwa Severin Valentini, aliye nyuma ya kamera si mwingine bali ni Azizi Kikonyo, lakini pia bila kumsahau ambaye alitutafutia location si mwingine bali ni meneja wetu, meneja location si mwingine bali ni Adija Jujuliz. Lakini pia hili eneo tulokaa vyema kabisa kama inavyoonekana ni kwa Ngosha location, ambaye siku hii ya leo tumeweza kupata dhamana ya kuweza kukaa na kuweza kufanya yale yote yanayopendeza. Kwa mmoja wetu tuwapungie wageni waalikwa tukisema bye bye.
Joro me, Joro me, I want you to love me. Joro mi, baby. Joro mi, Joro. Kilo de, oh. Why you know they call me? Kilo de, baby. Kilo de, Joro. I dey give you signal. Joro mi. Why you know they see me? Ah? Joro mi. I give you green light to tire. Joro mi, Joro. Ọmọ kí ló ń bọ́ bù ọ́? May you no dey fumble o. I go shoot my shot, yo, Joro.